Ya kwamba matunda yakaonekane na watu wako wakasonge mbele katika utukufu wa jina lako. Nimeomba nikishukuru. Amen. Amen.
Amina.
Mungu.
Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Mwalimu James, mwalimu mzuri. Mungu akubariki. Pigia tena Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Hebu inua mikono yako, fumba macho. Sema Bwana Yesu. Sema tena kwa ujasiri, sema Bwana Yesu, nipe neema. Sema nipe neema ya kukutolea wewe kutoka ndani ya moyo wangu, ili niweze kuona zile baraka zako juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nipe neema Bwana ya kukutolea wewe ili niweze kwenda viwango kwa jina la Yesu. Ile roho ya shetani anaweka ndani yangu kuniwekea uzito na ugumu ili nisiweze kukutolea wewe, ninaikataa leo kwa jina la Yesu. Ninaikataa leo kwa jina la Yesu. Sema ewe shetani, achia moyo wangu, achia akili yangu, achia hisia zangu ili niweze kumtolea Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Shangilie tena Bwana Yesu na makofi na vigelegele. Haleluya. Ni wakati mwingine mzuri napokwenda kumleta Baba kwa ajili ya neno. Leo lazima tule chakula kizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekula chakula cha kwanza kitamu, tunakwenda kula tena chakula kingine. Kwa hiyo lazima uandae tumbo lako, au umeshashiba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naenda kumleta Baba. Fungua moyo wako. Haleluya. Usiwe na mawazo mawazo, lazima Mungu afanye jambo juu yetu. Kwa hiyo napokwenda kumleta nabii wa Bwana, Mungu anayemtumia vizuri zaidi, anapokuja mbele yetu, ongeza makofi na vigelegele. Karibu Baba. Pigia tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi juu ya mtumishi wa Mungu Veronica. Amen. Basi naomba tukae, maana tupo kwa ajili ya kujifunza. Naomba tukae. Naomba tukae tujifunze. Wangapi wanapenda kufundishwa? Au unapenda deliverance, kuombewa? Utaombewa tu baadaye. Mungu anatuma neno. Andika somo hili, kuinua kiwango cha imani. Unakumbuka somo letu ni kumbuka wiki iliyoisha tumejifunza kwa habari ya kwa nini tunaomba bila kujibiwa. Niko hatua ya pili nilisema imani. Nataka niongee zaidi juu ya imani. Lakini hatua ya tatu na hatua ya nne na ya tano nitafundisha Jumapili. Sababu ya tatu na sababu ya nne na sababu ya Jumatano na sababu ya tano nitaifundisha Jumapili. Jumapili ni vyema uwahi sana mapema, kuna mambo mazuri yatafanyika. Nataka hapa tujifunze kwa ajili ya imani. Itakuwa baraka kwako ukinifuatilia vizuri. Kuinua kiwango cha imani. Kuinua kiwango cha imani. Ni muhimu sana kwa kila Mkristo ajitahidi sana kuweza kuinua kiwango cha imani yake. Ni muhimu sana. Ukisikia kitu kinaongelea muhimu, ujue ni kitu cha faida kwenye maisha ya mtu. Kwa nini ni muhimu kiwango chako cha imani kiongezeke? Kwa sababu imani ndio sababu ya Mkristo apokee yale ya rohoni anayehitaji kutoka kwa Mungu. Narudia tena hii. Imani ndio sababu ya Mkristo kupokea yale, labda niongee, ni sababu ya Mkristo kupokea yale anayohitaji kutoka kwa Mungu. Labda niongee hivyo. Imani ndio sababu ya Mkristo kupokea yale ambayo anahitaji kwa Mungu. Kila mtu aliyoko hapa, kuanzia mimi hata wewe, tuliyekuja mbele za Mungu, ukweli usiopingika, Kuna yale ambayo tunayahitaji tupokee kutoka kwake. Kweli usiopingika. Yaani kuanzia mimi, sitaki kujibagua hata na mimi. Kuanzia mimi mpaka wewe, kuna yale ambayo tunahitaji kuyapokea kutoka kwa Mungu. Na ili tuyapokee, lazima tujue kwamba sababu ya kuyapokea vitu hivyo ni imani. Kumbuka jambo moja nilisema, vilivyopo kwa Mungu juu ya maisha yetu ni vitu ambavyo havionekani kwa macho. Ni vitu vya kiroho. Unaamini magari yako kwa Mungu, unaamini pesa yako Mungu anayo, unaamini afya yako Mungu anayo, unaamini safari zako Mungu anayo. Chochote ambacho nakitaka unaamini Mungu anacho, lakini haukioni kile pale, haukioni kwa macho, unakiona kwa kuamini kama kipo. Sasa kwa sababu hiyo, ili vije kwako, vinakuja kwa njia ya imani. Ina maana imani ni kama Mkristo ambaye ana imani, Mkristo ambaye ana imani kama kopo ya maji ambayo haina maji ndani yake. Ni kama kopo ya maji ambayo haina maji ndani yake. Unajua kopo lolote la maji la dasani likiwa na maji ndani yake huwa hainaga samani. Kuna mahali utaikuta. Ukiona maji yako hapa mezani, kuna dasani liko hapa mezani ama jambo iko mezani, ndani yake kuna maji, imepewa usamani fulani, ndio maana iko hapo. Yale maji yakiisha utaikuta iko jalalani, hayana usamani tena. Kwa hiyo Mkristo ambaye anatarajia kupokea kutoka kwa Mungu, ndani yake imani ikiwa haipo, yani hana usamani mbele za Mungu hata kama yupo. Hana usamani tena hata kama unaomba. Na ndio maana nilisema hivi, Mungu kusikia maombi yetu na kutujibu maombi yetu ni vitu viwili tofauti. Mungu anasikia lakini kujibu it depend. Kwa hiyo Mungu anachungulia ndani ya Mkristo, je, kuna imani? Hebu sema hivi, Mungu anachungulia kwa sauti ambayo inanitia nguvu. Sema, Mungu anachungulia ndani yangu kuna imani? Sikiliza, Biblia inasema hivi, siku Yesu atakaporudi, je, ataikuta ile imani? Amen. Atakaporudi mwana wa Adamu, je, ataikuta ile imani? Ina maana akikuta imetoweka, imepotea, no connection. Kwa hiyo lazima uwe unajichunguza na kuelewa kwamba je, ndani yangu ile imani ipo? Maana katika vitu ambavyo vinajaribiwa kwenye maisha, imani pia inajaribiwa sana. Imani ya Mkristo huwa inajaribiwa siku hadi siku. Na imani ya Mkristo ni rahisi sana kutoka. Let me tell you this. Naomba niongee la msingi sana. Kwa wale waliyepata taarifa ya kanisa hili la Divine na wakasikia habari ya matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda mahali hapa ama anayatenda mahali hapa, bila shaka moyo wake ulibarikiwa na ukajazwa furaha na imani na matumaini, na kiamini kwamba nikienda pale nitapona, nikienda pale nitapokea, nikienda pale shida yangu itatoka. Kwa kusikia kwa mara ya kwanza, amekuja na imani ya kipekee. Napoomba hapa, unaona anabubujika, analia sana, yuko tayari kufanya chochote kile kwa wakati ule. Kadiri siku zinavyozidi kuendelea, kadiri miezi inavyoendelea kwenda, kadiri wiki inavyoendelea kwenda. Naomba nisikilize, niangalie. Haleluya. Je, ile imani yake ya mwanzoni aliyokuja nayo Aliyoibeba moyoni, aliyoipokea, je, ipo? Ndio anayo? That's why lazima uelewe kwamba speed ya kuanza kuingia kupokea imekuwa ndogo na imeshindikana kwa sababu ile imani imeshuka, ile imani imetoweka, ile imani imeondoka. Imeondokaje ama imetowekaje? Unajua Biblia inasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia. Haleluya. Ulisikia matendo mazuri kwa Bwana na kwa ajili ya kanisa ama kwa ajili ya mchungaji, ukabeba imani sana kwa ajili yake. Kwa bahati mbaya kuna maneno pia umeyasikia juu ya mchungaji ambayo sio mazuri. Sijasema umeyasikia wewe. Haleluya. Ama kuna mtu pia ameongea na wewe tu kwa habari hata ya mimi, kwa habari hata ya kanisa. Unakuja kanisani lakini ni chupa ya maji ambayo hayana maji ndani yake. Am I talking to somebody? Ni kopo ya maji. Ningetamani nipate dumu ya maji. Wewe nenda mle ofisini kuna maji yangu niletee. Kimbia haraka. Unakuwa ni chupa ya maji ambaye hamna maji ndani yake lakini upo. Unakosa usamani mbele za Mungu. Unakosa kumpendeza Mungu. Unakosa connection mbele za Mungu. Hata kama unaomba, hata kama upo, hautapokea. Kwa sababu kinachokufanya upokee yaliyoko kwangu. Unajua niliyobeba kwenye maisha yako mimi ya kiroho. Yale yatakufanya upokee yaliyoko hapa ni ile imani yako. Sasa ni vizuri sana unakuwa ni mtu ambaye unakuwa unapima kila wakati degree ya imani yako inazidi kuongezeka ama inazidi kupungua. Haleluya. Kwa hiyo vitu vya kukagua kila siku kwako ni kila kuitwako leo umeongeza degree ya imani. Kila kuitwako leo umeongeza degree ya imani. Kila kuitwako leo umeongeza degree ya imani. Lakini kila kuitwako leo umepunguza imani. Kuitwako umepunguza imani. Ina maana ukiwa kanisani ni chupa hii ambayo ina maji. Hauna thamani mbele za Mungu. Unaona hii bado naitaka, bado naipenda kwa sababu ina maji ndani yake. Bado naiona ya thamani kwa sababu ina maji ndani yake. Nikiyanywa maji na nikayamaliza, utaikuta pale limetupwa. Ndio maana unakuta anatupwa. Kwa hiyo Mkristo yeyote ambaye anatakiwa alinde sana, alinde sana ili apokee yale ya Mungu, anatakiwa alinde sana imani yake. Nikisema imani yake sisemi dini yako wewe, siongelee dini yako hapa. Maana shida yako wewe, unajua dini zetu zimetuaminisha dini, hazijatuaminisha imani ya Mungu. Na maana ukiwa Muislamu ukiacha Uislamu ni heri ufe, yani unauliwa. Sijakwambia kuamini dini. Nani anaongea? Nani ananielewa? Kama ananielewa mpungie mkono. Amen. Amen. Kwa hiyo imani ikipungua tu ama ikiondoka, you never do any things. Hautofanya kitu chochote. Na ndio maana tunapata makundi ya washirika ndugu. Mungu akubariki kwa kufundisha utoaji. Ndio maana tutapata makundi ya washirika ambao akiwa kanisani ukimwambia omba aombi. Kundi lingine akiwa kanisani ukimwambia toa atoi. Kundi lingine ukiwa kanisani ukimwambia piga makofi apigi. Kundi lingine ukiwa kanisani ukimwambia shangilia shangilie. Cheza cheza. Na maana imani kwake imefanyaje? Imetoweka, haipo tena. Wangapi bado imani ipo? Je, Yesu akirudi atakuta ile imani? Je, bado ile imani ipo? Piga Yesu makofi kama bado ipo. Haleluya. Ndio maana utakuta mwingine kuhudhuria ibada, yani mpaka unamtia nguvu kweli. Yani unamuhimiza sana ndo anakuja, anakuja. Mpaka unamuhimiza sana ndo anakuja.
Labda niongee hivi, imani, mtu aliye na imani ni mtu mwenye nguvu ya maamuzi. Kama unaandika, andika jambo hili. Mtu mwenye imani thabiti ni mtu mwenye nguvu ya maamuzi. Ukiona mtu anayeshindwa kuamua ni mtu ambaye imani haipo. Maana imani inakupa nguvu ya kukuaminisha jambo, kukuaminisha juu ya kitu, kukuaminisha juu ya mtu fulani, hautoshindwa kuamua. If you are no faith, kama una imani juu ya kitu fulani, hauna imani juu ya mtu fulani, hauna imani juu ya mahali fulani, hautaamua kuwa mahali pale. Lakini ukisema niende wapi, nani atanitoa kwako? Maana moyo wangu umekuamini. Nani atanifanya nitengane na wewe? Maana moyo wangu umekuamini. Wanaweza kuhubiri wengine wote nisani nikasikia, lakini shaka kuamini. Na ndio maana nguvu inaitumika kwa waganga ama kanisani ni imani. Unakuta mganga wa kienyeji uliyemwamini, hata kama akiponda mkaa akaifunga kuwa Eliza, akakwambia hii hata ukipita usiku hawatakuona. Ukiibeba ukaiweka mfukoni, unaamini ilizi yako iko hai. Umebeba imani na hii, lakini hamna kitu ndani yake. Kuna wakati jamaa wangu mmoja alikuwa anaishi Mabatini, alikuwa na saluni ya kunyoa. Akaona amepigwa doro sana, akaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akamwambia, leta shilingi 55,000 nikufanyie dawa ambayo itakuwa inaleta hela. Alipoambiwa na mganga, nisikilize vizuri, naomba utabarikiwa, nataka niombe na wewe, lakini utapokea kwa imani. Nisikilize vizuri, nataka nikusaidie ili utupande mlima kwa nguvu fulani. Yule mganga wa kienyeji alipomwambia, akapeleka 55,000, akamwambia hii nitaitengeneza ilizi, alafu baadaye nitachanganya na dawa na hizi pesa ulizonazo, alafu utaweka juu ya ofisi yako saluni ya kunyoa, itasababisha wateja waingie sana. Jamaa akafanya vile, mganga akachukua pesa akaweka mle ndani, akaweka pesa. Jamaa akaiweka pale, wateja wakaja, baadaye wateja wakatika, ikawa hali ngumu sana doro. Sasa aliamini sana ile herizi sana, aliamini sana wateja, anaamini wateja wanaingia, anaamini, ameamini ile herizi, lakini akijua ile pesa zilizomo mle ndani na dawa inaleta wateja wenye pesa, akaamini sana ile herizi. Kila akikaa akitaka kufunga anasema, wewe ndio baba, wewe ndio mama. Anaondoka, yani anaamini, anambia hapa, yani nitamaliza wote. Sasa ikafika wakati mambo yakawa mabaya. Akaenda kwa mganga tena, mganga akamwambia hivi, ile hela imeshaishiwa nguvu, unahitaji tena uilete ile ilizi, ulete laki 55,000 mara kuongeza 55,000 kwa ngapi? 110,000, ili tuweke upokee maradufu. Jamaa alikuwa na hiyo hela 110,000, hali ikazidi kuwa mbaya, akasema okay, kwa sababu kwenye ilizi yangu mna 50 yangu na 5, ngoja niitoe hii 55,000 ili nisaidie kwenye hali nilionayo. Akaenda akachukua ilizi yake, akatoa ile hela, kufungua ilizi hivi kuna mkaa ndani, hamna hela. Haleluya. Hamna hela, hamna dawa. Alifunga kamkaa ambako ni kamoto, lakini moto ambao umezimwa, akafunga akaweka mle ndani. Lakini aliamini pale. Aliamini amletea hela. Kwa imani inatengeneza connection. Ndio inavuta baraka. Inavuta mtu kuingia kwenye muujiza fulani. Amen. Sema tena amen. Kwa hiyo tunaona ile imani yako ya mwanzoni. Imani yako ya mwanzoni. Mtu yeyote imani yake ikishuka afanyagi kitu chochote tena. Nataka niongee na mtu ambaye yuko hapa na ajipime kiwango cha imani yake. Ajipime ana imani gani. Katika vitu ambavyo unavichunguza sana kwenye maisha yako, huwa unachunguza. Ni kama mimi baba mchungaji, Nikiona imani yangu imeshuka, huwa naelewaga imani imeshuka, najikuta nakuwa I'm very lazy, nakuwa mvivu kufanya kazi ya Mungu, nakuwa mvivu kufanya yale ya kimungu. Na imani inaweza kashuka kwa sababu nyingi sana. Baada ya Mungu kunifundisha juu ya imani, nikawa ni mtu ambaye ninakuwa na nguvu ya kulinda imani isishuke kwa gharama yoyote, kwa lolote lile. Huwa najitahidi kulinda imani yangu isishuke, ibaki pale pale jinsi ninavyomwamini Mungu wangu. Haleluya. Sema amen. Biblia inatuambia hivi, utanielewa vizuri maana nataka nielekeze kitu. Biblia inaongea hivi. Ukifungua Waibrania ile sura 11 na ule mstari wa 6. Naomba ufungue. Chukua nani hapo? Waibrania ile sura 11 na ule mstari wa 6. Fungua haraka, naomba usome. Waibrania ile sura 11 na ule mstari wa 6. Kuna maombi nataka niombe na wewe. Waibrania ile sura 11 na ule mstari wa 6.
Amen. Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Subiri kwanza. Biblia imeanza kusemaje? Lakini. Nini maana ya lakini? Unataka kujua maana ya lakini kwenye mada ya mazungumzo. Lakini mfano nikiongea hivi, James ni mwalimu mzuri, anafundisha vizuri, lakini ina maana kuna kasoro ninataka kuiweka kwa ajili yako. Haleluya. Mchungaji yule Morris ni mchungaji mzuri sana, anahubiri vizuri, anaombea watu vizuri, lakini ukisema tu lakini, kuna kasoro unaniwekea. Na ile kasoro ambayo unaniwekea inafuta ile sifa zote. Hivi naongea na watu ambao wananifuatilia vizuri? Inafuta sifa zote. Kwa Biblia inatuambia hivi, lakini inaanza lakini, lakini ina maana lakini ina maana kuna kasoro kwa mtu ambaye anayeomba pasipo. Nisikilize ninachofundisha, hebu soma vizuri. Nataka nifunue kitu kwako.
Inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Lakini pasipo imani haiwezekani. Ina maana hivi, kuna kasoro, kuna mapungufu ya mtu ambaye aombaye bila imani. Kuna mapungufu, kuna kasoro. Lakini katika maandiko ambayo yanaandikwa kwenye Biblia, hili ni andiko ambalo la kwanza ambalo limeanza na lakini. Tukisoma andiko lingine ambalo limesema lakini ni lile la Naaman. Alikuwa jemedari mkuu, alikuwa na lakini alikuwa na ukoma. Tukisoma kwa hiyo lakini ina maana kuna kasoro, kuna mapungufu ya Mkristo yoyote aendaye mbele za Mungu kuomba pasipo imani. Ina maana ukiwa unaomba mbele za Mungu kama hauna imani una kasoro. Kuna mapungufu, na maana maombi yako hayajakamilika, ina maana hauko sahihi. Kuna alakini. Alakini ijapokuwa unaomba, lakini kuna namna ambavyo kupokea kwako ni ngumu, maana imani yako ni ndogo. Lakini hata kama unakuja kanisani imani haipo, ni ngumu sana kupokea. Lakini hata kama unamwambiaga mchungaji unampenda, lakini hauna imani na yeye, ni ngumu sana kupokea. Haleluya. Lakini kwa hiyo kuna kasoro ya mtu anaenda mbele za Mungu kuomba bila imani. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Lakini pasipo imani, kuna kasoro bila imani, kuomba bila imani haiwezekani kupokea. Everyone, kila mmoja anaomba, hakuna asiyeomba. Kila mmoja anaomba na anaomba, anahitaji apokee. Sasa imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Jitahidi sana kulinda sana vitu ambavyo vinaitwa imani. Na ndio maana Unasikia nini? Unamsikia nani? Unasikia kipi kilichopo ili kusaidia imani yako isonge mbele ama imani yako ife? That's why I don't want to hear about corona. Sikiliza. Ndoto, mwanadamu asiyekuwa na ndoto ni mfu. You must have a vision. Lazima ujue wapi unakotakiwa uende. Lazima ujue wapi unakotakiwa uende na wapi unataka ufike. Ukijua wapi unakotakiwa uende na wapi unatakiwa ufike, beba imani yako unavyoamini kwenda kwako na kufika kwako. Sasa basi, kuna ambao, sikiliza, kwenye safari yoyote kuna ambao washaga tamani kwenda wakufikaga, kuna ambao washaga enda walishia njiani, kuna ambao walijaribu wakufanya. Maana hakunaga njia ambayo haijawahi kupitwa. Hauwezi ukafanya jambo ambalo ni wewe wa kwanza kulifanya. Kila ukitendacho wapo ambao washaga kitenda. Hivi naongea na mtu. Haleluya. Hakuna kitu chochote ambacho utakifanya ambao utakuwa peke yako kwenye hicho kitu. Wapo ambao ishakatenda, wapo ambao ishakafanya. Sasa kwa kufaulu kwako ushinde na ufike pale kwa kusudia, ni namna ambavyo umebeba imani ya kuamini kwenda, kuamini kufika pale. Sasa unamsikia nani? Kuna ambao waishakashindwa, ni kama mfano ndoa. Ukimsikiliza leo mtu ambaye ishagaolewa akaachika, atakwambia kunaga mwanaume wa kuoa. Haleluya. Atakwambia dunia leo hakunaga wanaume. Kwa nini? Alijaribu wakamtenda. Anakuambia fikiri kuna wanaume dunia leo? Hamna. Nyeru kaa hivyo hivyo. Yaani usijaribu kuolewa. Kaa hivyo hivyo. Lakini na ukisikia kweli hautaamini kila mwanaume anayekuja kwako. Na kuna ambaye anayekuja kwa nia kukuoa, kila umwamini, maana katika safari yako kuingia kwenye ndoa ulisikia ambaye amekwambia kunaga mwanaume. Haleluya. Tunaona kumbe imani ni msingi sana wa mtu yeyote afaulu anachokitaka kufanya. Haleluya. Hebu endelea. Pasipo imani, endelea.
Lakini pasipo imani, haiwezekani kumpendeza.
Lakini pasipo imani Haiwezekani kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendee Mungu, lazima aamini, kwamba yeye yuko, ya kwamba yuwapa thawabu wale wamtafutao.
Kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, Huwapa thawabu wale wamtafutao. Sikiliza, kitakachokukalisha kwa Mungu wakati wowote na muda wowote ni ile imani yako isiyopungua kwa Mungu. Sikiliza, nitakayemuona kanisani leo, kanisani kesho, kanisani kesho kutwa, ni yule ambaye imani yake kwa Mungu bado iko pale pale. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Mtu akimwendea Mungu lazima aamini Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamwendea. Huwapa thawabu. You must know that Mungu yupo na anajibu na anatupa na anatubariki na anatutendea na anatufanyia. Kwa sababu hiyo, na kinachotakiwa niendelee kuwa kwake hata kama sina, ni imani ya kuamini anatenda. Nimeenda leo si hajanipa, lakini naamini Mungu yupo na aliwapa wengine. Nimeenda leo hajanipa, but I believe yupo. Nimeenda leo. Ukiona aendi tena, you must know this. Mwendo wa muamini, mwendo wa muamini by the first, kwa imani ya kwanza, kwa imani ya pili, kwa imani ya tatu, kwa imani ya nne, kwa imani ya tano, kwa imani ya sita atoki tena hapo. Kwa imani ya saba ndo amekaa na kukaa. Kwa hiyo action ya kuelewa huyu, unajua si wachungaji, let me tell you, nikwambie, sema amen. Sema amen. Kama unabarikiwa sema tena amen kubwa. Nataka niende na wewe. Haleluya. Sisi wahubiri tuko hivi. Sisi wachungaji ambao Mungu ametubariki vya kwenu ambavyo viko kwetu, huwa tuko hivi. The way tunavyoangalia action ya Mkristo anavyokuja kanisani, huwa tunasemaga hivi, ndio kupokea kwako. Huyu baba, huyu kaka, huyu dada, kwa hatua hii anaenda nayo, akizidi huyu anafanyikiwa.
Nakupa siri, nakupa siri. Sikwambii wewe, lakini nakupa. Ukiona nimwambia labda namwambia mama, mimi nakupa siri. Nakupa siri, watu tunaongea huyu. Kwa hii hatua hii, kwa hii hatua maana endelea naye. Akizidi anaingia kwenye baraka yake. Unatulia kimya tu. Unamwona anakaza. Biblia inakwambia hivi, Mungu akamponya, atakuponya na mabaya yako yote, kwa kuwa umekaza kumpenda sana. Umekaza kumpenda sana. Kwa kuwa umekaza kumpenda. Anaona hatua haipungui. Unasema huyu, huyu, huyu kwa mwendo huu, huyu atafanyikiwa. Na kuna wengine huyu hata kama anaimba, hata kama anapiga vyombo, huyu kutoboa huyu. Huyu tuko naye hapa ni chupa ambayo ina maji. Hivi naongea na mtu ananielewa? Sikwambii wewe, lakini Roho Mungu ananiambia juu ya qualification yako. Yeye anakuwa anakukagua huyu, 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 huyu. Mwaka uende uishi. Huyu. Unakaa tu kimya. Kwa hiyo anafanya bla bla huyu. Anachukulia kawaida huyu hamna. Kuna mwingine unamwona huyu huyu. Sasa shetani is very liar. Sema shetani ushinde kwa jina la Yesu. Kuna mtu unaweza kumuona ukasema hatua ya huyu akisonga kikazana anaenda. Unaweza kuona kabisa hapo kuna kutoboa. Adui anainuka, unaona ghafla anaregea, anashindwa, anaumia. Yaani dada angezidi huyu. Yaani baba angesonga mbele, yaani angejitia nguvu, alikuwa anafaulu. Hivi ushetani jamani. Mbona mimi na mwanangu mmoja anakuaga hivi. Napiga tu ukiona hapa anavokaza huyu, hapa anapokea muujiza, haijakaribia kupokea. Anapoa. Sasa yani atabaki hapo hapo. Nani yuko hivyo? Si unajielewa eh? Unaweza ukakaza siku hiyo, unakaza, yani unajitia nguvu, ibada Jumanne umo. Sikia nikwambie. Muda haumtafutagi mtu. Time, yani muda huwa mtafuti mtu. Lakini mtu huwa ndio anatafuta muda. Kukosa muda wa kufanya kile unachokitaka, unaweza kukosa kama hujakitafuta. Lakini if you want to do something, ukitaka ufanye kitu ukakitafutia muda, hauwezi ukashindwa kukifanya. Usiseme eti sina muda kuja kanisani, maana kuna muda ulifanya kitu kingine. Hivi ambaye nipungie mkono mimi niko naongea. Haleluya. Usiniambie eti imebanana. Hiyo kauli mimi simuelewagi mtu yeyote. Sema haukuwa na program. Haukuwa na program ya kuja kanisani leo. Haukuwa na muda wa kuhudhuria ibada. Lakini muda siku zote huwa namtafutaga mtu, ndio anautafuta. Nitafanya shughuli zangu asubuhi saa 2, saa 3, nitafanya hivi saa 4, saa 5, saa 7, saa 11 kamili ama saa 10 kamili lazima niwahi nyumbani mwa Bwana. That is your time. Na ndio maana kwenye maisha ya mwanadamu you must have frugality. Uwe na budget ya matumizi ya muda wako. Muda wa Mungu na muda wako za kawaida. Unajua kushindwa kufanya juu ya Mungu ni kukosa muda kwa ajili ya Mungu. Hauna nafasi ya kumpa Mungu muda ama nafasi kwa ajili ya jambo lako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo imani, mtu mwenye imani utaona bidii zake, utaona hatua zake. Na ndio maana Yesu hakushindwa ama hakusita kuwasaidia, kuwaponya, kuwainua watu wenye imani na wenye dhambi. Yaani kuhusu imani mimi nakwambia kwa kweli. Hakusita, hakushindwa kuwaponya, kuwainua watu wenye imani hata kama ni wenye dhambi. Hapa kuwepo swala la kuongoza sala ya toba mpaka utubu kwanza ndio upone. Hapana, by faith alipoona imani yao akawaponya. Baada ya hapo ndipo akawaambia. Kuna mama mmoja alikuwa anatoka kwa damu siku miaka 10 na ngapi? 12, sio 14. Miaka 12 alikuwa anatoka damu. Miaka 12. Aliposikia habari za Yesu akasema moyoni mwake, kusema imani mwake ni kupokea imani.
Akasema moyoni mwake, nitakapoenda na kushika vazi la pinde lake nitapona. Alisema moyoni mwake, alibeba imani moyoni mwake, nitakapoenda na kushika vazi nitapona. Alipobeba kwa imani hilo, akapita pita katika makundi ya watu, akapenya, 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 akashika pinde la vazi Yesu moja kwa moja. Yesu akasikia kuna mtu amemgusa. Sikiliza hiyo kauli, Yesu akasikia there's someone touching me, kuna mtu amenigusa. Akageuka nyuma akamuuliza Petro, nani amenigusa? Petro akasema, Bwana, inawezekanaje useme nani amekugusa wakati makundi ya watu wengi wanakugusagusa? Ndio jibu ya Petro. Hivi naongea na mtu. Utasemaje nani amekugusa wakati tuna msongamano wa watu wengi wanakugusa? Kuna ambaye amenigusa, na maana hao wote walioko hapa wananigusagusa bila imani, wanachukulia wazee. Lakini kwa mmoja amenigusa kwa imani, amenigusa, amenigusa, amenigusa moyoni. Unajua kumbe kuna kumgusa mchungaji eh? Umegusa moyo wangu. Tupo makundi ya watu wengi, lakini kuna ambaye amenigusa. Petro anasema hata na mimi nakugusa Bwana. Na Yakobo anakugusa. Na hao wote wanakugusa, nyinyi wote mnanigusa gusa bila imani. Lakini yupo ambaye amenigusa moyo wangu. Yaani kwa imani, amekuja kwa imani amenigusa. Akageuka nyuma akamwona yule binti akamwambia, imani yako imekuponya. Inuka binti Ibrahim. Baadaye akamwambia usitende dhambi tena. Naomba ujikague kiwango cha imani yako. Imani. Sikiliza. Mapenzi ya Mungu anataka kila Mkristo, kinachomhamisha Mkristo kuwa jasiri, kinachomfanya Mkristo awe jasiri, kinachomfanya Mkristo awe strong enough ni ile kiwango cha imani. Mkristo yeyote ambaye hana imani wa sio jasiri. Sio jasiri, hajiamini. Huwa hajiamini kabisa. Unajua ubaya kutokujiamini? Ubaya kutokujiamini ni kutatua tatizo linalokusumbua kwa kusababisha matatizo mengine. Narudia tena. Ubaya wa kutokujiamini maana kukosa imani. Unapokuwa kwenye tatizo lolote, Mkristo ambaye hana imani na hajiamini, ni sababu yake atatatua matatizo aliyonayo kwa kusababisha matatizo mengine, yani kwa kujiletea shida ya maisha yake. Lakini Mkristo ambaye ana imani na matatizo, huwa kuna ile utulivu wa kuamini, I believe God. I believe God. Namwamini Mungu. Na ipo kwenye madeni, ipo kwenye madeni, ipo kwenye madeni, lakini yuko kwenye madeni. Nakumbuka na mzee wangu mmoja, sina haja kumtaja, ni mchungaji. Mzee wangu mmoja, mchungaji mmoja, alikuwa na madeni milioni 25 anadaiwa. Alafu plot blocker wanakuja wanataka kupiga ile nyumba mnada. Alafu isitoshe ile nyumba sio ya kwake ambaye amechukulia mkopo, ni ile kumwambia mtu ni zamini, akamzamini, alafu ikafika tu akashindwa kulipa. Sasa inapigwa mnada. Jamaa anataka kudondoka, namwambia mzee tulia. Tulia, ambie tutapenya, kama tunapenya, tulia. Tulia. Anasema hii tukimwambia tu wife, mke wake, tukimwambia mwanamke atadondoka na pressure, atakufa. Nikasema sasa mimi na wewe wazee wa imani tulisimamie, tulibebe kwa imani. Akasema sasa tunafanyaje? Na Jumamosi ndio wanaanza kubandika, Jumapili wapige mnada, Jumapili ni ibada. Jumapili wapige mnada na Jumapili ni ibada, na ni askofu. Nikamwambia Jumamosi hii twende kwanza mahakamani tuombe sama ya kwa stop. Ni story ndefu ningekwambia imani. Unajua mpaka yani inafika hatua, hebu muulize, do you have una imani? Hivyo unatembea kwa imani, unaishi kwa imani. Hebu mgeukie mwenzako, hivi unaishi kwa imani? Unatembea kwa imani? Do you have a faith? Una imani? Hallelujah. Una imani? Deni ya 100,000 unashakimbia, unafunga nyumba, umehama. Deni ya 300,000 ushaogopa. Wa imani, hatuendagi kwa kuona, tunaendaga kwa imani. Mambo magumu lakini kwa imani. Sikiliza, hauna haja ya mpaka Uwe navyo ndio uchukue hatua. Mwenye imani anachukua hatua hata kama hana. Sikiliza, imani ndio itakutofautisha na Mkristo ulionaye hapo. Mimi nakumbuka nafukuza nyumba leo, lakini nasema sina hela, nitafuta nyumba. Kwa imani na nitaingia kwenye nyumba. Kwa imani nikaingia kwenye nyumba. Kwa imani, yani I have no money but natafuta nyumba. Sina hela ya kununua gari lakini natafuta gari. Nini imani? Ukiona mtu amekaa sehemu moja analia tu, huyo ni imani imekufa. Ukitaka kumsaidia usimpe mtaji kwanza. Don't give a man, don't give a man. Huyo mtu hata ukimpa hela ataanguka hapo. Anza kwanza kuongea naye apate shauku ya kukuza imani. Alafu mwambie, alafu muulize hivi, unaona nini? Baada ya kuongea naye ukaona imani imekufa, unamwambia fungua macho, unaona nini? Akikwambia sioni kitu, mwache. Akikwambia naanza kuona mlango, naona ushindi, naona kutoboa, naona kuanza upya, naona kuinua utajiri wangu tena, naona kuinua tena mafanikio yangu, naona kuanza upya tena, naona kuanza tena, naona kufaulu tena. Alafu muulize una hela? Sina hela, lakini naona kuanza tena. Unachokiona hapa leo, Mungu akamwambia Yeremia, waona nini? Akamwambia ninaona ufito wa mlozi. Akamwambia nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Mwenye imani ana macho 500, ambaye ana imani hanaga macho. Hivyo unaona hauna macho, wewe unatazama uoni. Mwangalie mwenzio, anakutazama hakuoni. Mwangalie au mwangalie, unamtazama au muoni. Mwenye imani akikuangalia anaona kwa imani naiona ndani yako wewe, tukikupa miaka miwili, sio mwenzetu. Na ukimwangalia yale alionayo, ana shida, ana hali ngumu, lakini ukimwangalia huyu jamaa kwa imani yake, huyu miaka miwili hapo sio mwenzio. Haleluya, sema kwa jina la Yesu. Nainua kiwango cha imani. Sema kila nachoona si akiwezekani, kwa imani kitawezekana. Sema kwa imani kitawezekana. Nitajenga kwa imani. Sema nitainuka kwa imani, nitabarikiwa kwa imani, nitafanyikiwa kwa imani, nitaenda mbele kwa imani. Sema kila kitu kilichoharibika ndakisawazisha vizuri kwa imani. Sema kwa imani.
Kwa imani.
Randerebo shakapa. Hatuanzaki tukiwa na pesa, huwa tunaanzaga kwa imani. Nataka niwe na kiwanja cha kanisa. Do you have money? I have no money, but nataka, nataka, nataka. Nani atamzuia mtu anayetaka kwa imani? Nataka. Nikamwambia mama, huu mwaka utaisha, nataka niwe na gari, siwezi kutembea kwa mguu tena. Una hela? Nataka. Imani ikianza, lazima Mungu, macho ya imani ni macho tofauti na mtu ambaye haoni. Nani anataka afanye jambo mwaka huu kabla hujaisha? Pokea imani kwa jina la Yesu. Pokea imani. Chunguza imani. Na ndio maana sikiliza, kuna vitu ambavyo ukiona imani imekufa juu ya biashara, biashara itakufa. Yaani hata kama usiende kukopa, unajua that the problems of the people. Yaani anaona kabisa imani haipo kwenye biashara yake, anaenda kukopa tena mkopo. Anaweka. Yaani anaona kabisa hana tena imani ya kazi, anaenda anakopa, anaweka, anazidi kufa. Sikiliza nikwambie, hata kama una 100,000 lakini imani ipo, inazidisha vitu. Angalia imani. Angalia imani. Lakini pasipo imani, maana kuna kasoro kwa mtu ambaye ana imani. Lakini kuna kasoro. Sikia nikwambie, tuna degree 4 za imani. Nimesema tuna degree ngapi? 4 za imani. Degree ya kwanza ya imani, imani ndogo. Yesu akasema angalau uwe na imani kama punje ya haradali. Unaweza kuambia mlima ungoke. Sikiliza, yani ka imani kadogo kama punje ya haradali, lakini una mamlaka kwa mlima. Mlima, mlima, mlima ni nini? Mlima is your problem which you have. Matatizo ambayo yako kwako kama mlima. Yaani unaona hauwezi ukapanda. Ukiona imani ndogo unasema napanda mlima, haiwezekani. Hata kama ni madeni napanda. Ukiona kaimani kadogo unaweza kusema napanda, naenda. Haleluya. Sasa kupanda mlima huo ni huo, angalau ndani yako tuone kaimani kadogo. Ina maana kama si kadogo kamlima ambako yani hata Bright mwanangu wa darasa la kwanza anataka kupanda, wewe unashindwa kupanda. Imani haipo. Hiyo ni degree ya kwanza. Degree ya pili ya imani ni imani aba.
Imani haba. Imani haba. Watu wenye imani haba hawafai mbele za Mungu. Wana imani ya mashaka, wana imani ya wasiwasi. Yaani ana mashaka. Hata kama unajua watu wenye imani haba ni wale watu ambao ana kitu lakini haamini kama anacho. Una mume lakini huamini ni wako. Ukiwa unatembea hivi hivi, kweli umenioa kweli? Yaani haamini japokuwa umefunga naye ndoa. Hivi ni yangu, ni yangu hii. Kuna nini yangu? Ni yako, ni yangu kweli kweli. Unanidanganya. Yaani mpaka uje umwaminishe ni vyake. Lazima ujitahidi kumjengea imani, aamini vya kwake. Na ndio maana mtu yeyote asiyeamini alichonacho ananyang'anywaga. Hivi naongea na nani? Haleluya. Imani haba. Yaani ana imani haba. Mtu mwenye imani haba ni mtu ambaye yani hajiaminiki. Unafikiri mtu wa Mungu? Ukimpa hela, nimekukabidhi 300,000 hii. Muongo. Ni yako. Acha kunitania basi. How comes? Don't you believe? Imani haba. Sema nakataa kuwa mtu mwenye imani haba.
Nakataa kuwa mtu mwenye imani haba.
Wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu, wako na Yesu wakati wowote, lakini wana imani haba ndani ya Yesu. Upepo unavuma kwenye mtumbu, bado wanaogopa. Akasema, enyi wenye imani haba, nitakaa nanyi mpaka lini? Ukikaa na mtu mama, ukiwa na mshirika mwenye imani haba, utateseka. Mkiwa, sitaki muone na imani haba. Ukiwa na washirika ama ukiwa na watoto wenye imani haba, na maana wao siku zote wanajenga mashaka juu yako. Yaani wao siku zote wanajengaga tu wasiwasi. Ndo tatizo la ukiwa na rafiki mwenye imani haba. If you have a friend ambaye ana imani haba, ana imani haba, achana naye mapema. Mtupe mapema, maana atatembea na wewe kwa mashaka, atatembea na wewe kwa wasiwasi, atabeba tahadhari nyingi sana kuliko kubeba kukuamini. Yaani anakuwa na tahadhari, ataka kitu tu anajua yeye huyu anataka kuninani huyu. Yaani ana mashaka na wewe. Ana akuamini. Mimi nasikitika watoto wa kanisa hili wasipobeba imani na mimi hawafai. Ni kama angalia Yesu akasema usiponiamini mimi, amini nayo atenda. Msipobeba imani na mimi, angalia mambo nayafanya juu ya kanisa. Hili kanisa lipae liende, utakosaje mashaka na mimi? Utakuwaje na mashaka na mimi usiamini kwamba Mungu amemuita huyu jamaa? Mungu yuko ndani ya huyu mtu. Mungu hakika amemuita, maana anachokitenda lazima ni muamini. Unajua mtu ambaye kuamini akupi hela. Ndio maana unataka kuchanga mchango, ukimpa hela ataila. Unakuta watoe. Mchungaji anataka kusema toeni mpaka unakufa, toa watoe. Ukiona watoto ambao wewe unajitia nguvu, unafanya makubwa afu hawatoi, ujue kama hamna mapepo ndani yao, ujue hao si option yako. Na maana is not option. Si zawadi yako kwa Mungu kwao. Naongea vitu vya msingi. Si zawadi yako kwa Mungu kwao. Ina maana mtu ambaye si zawadi yako kwao, utajipendekeza wewe kwao, lakini wao hawataona umuhimu wote. Ndio maana unakuwa unajiuliza hivi watoto wana mashaka. Ukiambia tuende kwa ajili ya Bwana. Alafu nawaambiaga hapa hamjengi nyumba ya mchungaji, mnajenga nyumba ya Mungu ya kuwabariki nyinyi. Kataa imani haba. Imani haba ni mbaya. Inafanya watu wanakuwa na wana wasiwasi. Ukiwa na mwanamke mwenye imani haba na wewe, yani atatembea na wewe kila wakati, yani hajiamini na wewe, hakuamini, ana wasiwasi na wewe, hajiamini amini. Yani bahati mbaya ukienda kama mnaenda mahali kutoka, unaenda bafuni kujisaidia haja ndogo, ana mashaka, anataka kufuatilia, anajua huyu ataenda. Yani kuna mashaka. Haleluya. Hiyo sema nakataa imani haba.
Sema nakataa kwa mtu mwenye imani haba. Maana imani haba huwezi ukafungua, hauwezi kubadilisha maisha yako. Hauwezi. Kuna mtu ana hela mfukoni anaogopa kufanya biashara. Nisikilizeni. That's true. You have a man but you are afraid. Hivi nikianza nikifilisika. Anataka eti aione hela inaonekanaga. Hela utakuwa nayo hivi hela. Hela isipotoka kwenye mambo mengine itatoka kwenye hela, inatokaga tu. Kanuni ya hela ni kutoka. Mwenye imani haba anaogopaga kutoa hela hata kwenye maisha yake. Yaani anataka kaumwa kichwa lakini asiende hospitali, ni heri ale chips lakini anaumwa tumbo. Yaani ana mashaka. Mtu mwenye imani ya mashaka, ana imani haba, anajiuliza sasa nikianza sasa biashara ya kuku, je nikifilisika inakuwaje? Nikifilisika inakuwaje langu naishi? Ngoja. Hapana, wenye imani hawanaga mashaka. Yaani try, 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 die, ufe umejaribu. Nani ananielewa? Fia kwenye ndoto, ukishindwa kwani wewe ni wa kwanza? Wewe ni wa kwanza kushindwa? Ha? Sio wa kwanza. Anza tena. Biblia inaongea hivi, mwenye haki yangu akianguka mara 7 atainuka tena. Ina maana ukianguka mara moja bado kuna 6. Ukianguka mara pili kuna 5. Ukianguka mara tatu kuna 4, mpaka 7 ikamilike unapaa. Pokea imani Bwana, ondoa imani hapa. Pokea imani. Pokea imani, sema napokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuwa mtu mwenye imani haba.
Napokea kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mtu mwenye imani haba.
Kuanzia leo nitajaribu, nitajaribu, nitajaribu.
Kuanzia leo nitajaribu, nitajaribu, nitajaribu.
Piga Yesu makofi kama unanielewa. Ukiwa na imani haba utaogopa kujaribu. Unasikia tu kiu yako, nataka nianze kampuni, lakini unaogopa. Nataka nianze, naomba nikuambukize imani yangu. Chochote nilichokianza kwenye maisha yangu sikuanzaga na hela. Nilianza kwa imani. Nilianza kwa imani. Nilikuwa na ujasiri wa kuingia mahali popote, kuonana na mtu yoyote, hata kama sijui Kiingereza vitajulikana huko. Haleluya. Nitakuface na nitaongea na wewe shida yangu. If you understand me, you not understand me, wewe mwenyewe utajua. But I'm come, I forcing you. Imeshakufuata. Haleluya. Imani haba. Mtu mwenye imani haba, mkienda mahali, ukigeuka nyuma amesha kimbia. Mbona unaniacha? Fanya, nenda wewe tu. Sio rafiki huyo. Haleluya. Sio rafiki huyo. Mbona umeniacha? Unaweza kuwa na mwanaume ni mme, lakini huyu mwanaume ana imani haba. Wewe mama una imani. Mkianza mambo yameshatoka humo, amekuacha wewe, alafu ukirudi, mke wangu anajitahidi. Yaani ujiulize hii, ujue kabisa hili ni mwanamume lina imani haba, alifai. Yaani wewe unakaa nalo kwa umakini. Kaa nalo kwa umakini. Kwenye maisha mengine atakwambia nenda wewe, hata mambo ya hata mengine mengine anakwambia kuna nini huko? Angalia mama fulani, yeye hawezi kuchungulia, anaogopa. Imani haba ni dhambi. Haleluya, ni dhambi. Anaogopa kujaribu. Unamwambia mbona wenzio wanajaribu? Unajua kuna wanawake, wewe naye baba fulani, mbona wenzio wanajaribu? Sina wewe uende ujaribu. Niende wapi mama fulani? Hamna. Ana imani hapa, amini. Watu wenye imani yenye nguvu. Yaani anasema nisikia sikia wanaweka hapo nani ya form 4 na mimi nikaenda. Wewe unasema form 4, Mungu anajua bwana. Yaani mtu mwenye imani hapa anajaribu. Hata akishindwa, sikia nakwambia kujaribu na kushindwa inaga sio dhambi. Sio dhambi. Sio dhambi. Yaani wewe jaribu, ujue umejaribu. Mimi nawaambia watoto wangu kipita kwenye kanisa kadogo. Mimi sitajenga kanisa ndogo. Die try. Nife nimejaribu. Hata mtu akija ajabu kwa jamaa ameshindwa ila huyu sio. Ndio mtu mwenye imani. Sema kwanza leo nakataa. Sema nakataa. Kwa mtu mwenye imani haba.
Nakataa kuwa mtu mwenye imani.
Sema nakataa. Kwa mtu mwenye imani ya mashaka.
Nakataa kuwa na mtu mwenye imani ya mashaka.
Biashara wengine waliifanya na mimi nitaianza tena kwa jina la Yesu.
Biashara wengine mimi nitaanza tena kwa jina la Yesu.
Why are you afraid? Mtu mwenye imani haba ni muoga. Huwa ni muoga. Nilikuwa na marafiki zangu wengi wachungaji, lakini kwa nikitembea nao naona imani yao ni ndogo. Mimi nikiongea baada ya kufufua wafu wanasema hey, imani ya kufufua wafu mchungaji Morris, hiyo ni issue nyingine, namwacha huyo.
Naongelea ibada, mimi ndaombea watu waliokufa wafufuke. Nataka niombee vichaa hapa wafufuke. Kuombea vichaa, namuona huyu anifai. Na focus. Kipindi tunaanza kutoka, mimi sitaki kuwa chini ya mtu, nataka huduma yangu yenyewe. Utaanzaje? Kaambia huyu anifai. Baadaye wewe utakuja kwa chini. Anaambia kwanza utapenyaje mpaka uende vile Mungu anajua. Sikia nikwambie, wakoma wanne walisema tukikaa hapa tutakufa. Na tukienda tutakufa. Nini baraka tufie hapa? No, tufe wakijua alipanda ndege akafia kwenye ndege. Haleluya. Unajua vifo vingine vikitangazwa kuna ambavyo vinakupa CV. Aliyefia kwenye baskeli, aliyefia guest, aliyefia kwenye ndege, alikuwa anaenda wapi? Mungu akubariki Bwana. Mungu akutie. Pokea imani kwa jina la Yesu. Pokea imani kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuza kiwango cha imani. Achana imani ya haba. Toka kwenye imani ya haba. Toka. Mwenye imani ya haba ajaribu. Kanuni ya Mungu, Mungu hapendi mtu awe na imani haba. Imani ya tatu nisema imani kubwa. Imani ya nne ni imani yenye nguvu. Hebu naomba nipe dakika 5 nimalize kitu. Ni imani yenye nguvu. Kiwango ambacho Mungu anapenda mtu akibebe ni imani yenye nguvu. Strong faith. Mungu ili atembee na mtu yeyote ambaye ana ndoto. Wangapi wana ndoto? Inua mikono niwaombee. Nasikia amani. Inua mikono miwili. Wenye ndoto. Kama una ndoto usiinue mkono please. Kama una ndoto usiinue mkono. Wenye ndoto barikiwe, umeinua mikono. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu kwa maana wewe ndio sababu ya kuweka kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Kabla misingi ya ulimwengu kuumbwa, kuna namna ulivyomjua. Na leo hii umemleta hapa duniani ili akitende kile ambacho ulimjua kabla hajaja hapa. Baba, naomba leo umjengee nguvu na moyo wa ujasiri. Mpe imani yenye nguvu ya kusimama imara ili kuitimiza ndoto. Kabla hajafa, Baba, naomba aishi yale maono aliyabeba. Aone ile ndoto. Aone ile ndoto na aseme ndivyo Mungu alivyoniletea. Msikilize nikwambie, I feel powerfully. Hii nafikiri haitaisha na Jumapili. I feel powerfully. Nataka nikwambie kitu cha msingi sana. Nini maana ya ndoto? Nini maana ya vision? Ukisikia ndoto, nini maana ya ndoto? Nini maana ya vision? Maana ya ndoto ni kutenda kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako kabla haujazaliwa, kabla haujaingia kwenye tumbo la mama yako. Mwanadamu huwa na majina makuu mawili. Mwanadamu ana jina la hatima na ana jina la wazazi wake waliompa alipozaliwa. Narudia. Mwanadamu ana majina makuu mawili. Jina la kwanza la mwanadamu, ana jina la hatima. Lile jina la hatima ndio jina limebeba ndoto yake, ndio jina limebeba heshima yake. Jina la pili la mwanadamu ni jina ambalo baba yake na mama yake wamempa. Sasa hili jina la baba na mama wamekupa, hili sio jina la ndoto yako. Jina la ndoto yako ni jina ambalo umeitwa na Mungu ukiwa mbinguni kabla hujaja duniani. Mungu akamwambia Yeremia, kabla haujaingia kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Kabla baba yako na mama yako hawajakutana, hawajashiriki, wakatunga mimba yako, I know you. Nimekujua Yeremia kabla. Nilikujua kwa jina gani? Sikukujua kwa jina Yeremia, hapana. Yeremia ni jina baba yako amekupa, Yeremia ni jina mama yako amekupa. Jina langu kabla ukiwa mbinguni nilikujua.
Nisikilize, sema amen. Sema amen. Nilikujua kama nabii. Nabii gani? Nabii wa mataifa. Nikakuleta kwenye tumbo la mama yako ukazaliwa. Mama yako amekuita we Yeremia, lakini mimi kabla nimekuita nabii. Kwa hiyo ukiwa hapa duniani haufuati mapenzi ya mama yako, kuna ndoto ambayo nimekuitia hapa ambayo ya kuwa nabii. Sasa basi nimekutuma, nenda kwa mataifa yote ukawahubirie neno. Yeremia akasema, Bwana Mungu, mimi ni mtoto mdogo siwezi. Akaambia usiongelee utoto, maana ndani yako kuna unabii toka mbinguni. Huo unabii ndio heshima, sio umri, sio miaka. Haleluya. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Sasa inahitaji Yeremia abebe imani, asiogope kwa ajili ya hao. Maana akasema usiogope kwa ajili ya hao, maana nilikuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa Yeremia abebe imani, ndoto yake Mungu alimletea ni kuwa nabii, sio Yeremia. Yeremia ni mama yake amemuita. Mimi sijaitwa Morris, mimi nimeitwa nabii tokea mbinguni, nimeitwa kuwa mtumishi toka mbinguni. Unachokiheshimu wewe, uheshimu Morris. Ukiheshimu Morris nitakuamkia. Mimi ni wewe, ni baba yangu, ni mama yangu, ni kaka yangu, dada yangu, lakini uchungaji haujazaliwa na mama yangu, uchungaji haujazaliwa na baba yangu, uchungaji umetoka mbinguni. Naishi katika ndoto, natenda ndoto. Ema talk to somebody. Nani ananielewa? Sema amen. Sema tena amen. Sasa sikiliza, angalia utashi wa ndani. Unasikia kufanya nini? Wewe unajisikia wewe ni mtu wa aina gani? Unajisikia wewe ni nani? Wewe unajisikia, mimi najisikia kuwa mfanyabiashara mkubwa. Unashangaa ukiona kalaki moja, unaona kakufai, unakasambaza ovyo ovyo. Unasema mimi sikaoni kama kalaki moja kananifaa. Unasikia tu mtu wa mamilioni. Unajisikia mtu wa mamilioni. Ina maana mbinguni umejulikana kama bilionea. Hauna hela lakini unajisikia kuwa mtu mwenye plan. Una plan, una mipango. Ukiratibu mipango, unapanga, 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 unashangaa mtu mwenye hela anaomba ushauri kwako na anafaulu. Na hana hela, maana wewe umewekwa hivyo. Haleluya. Hiyo ndo ndoto. Mwenye ndoto ili afaulu ndoto, lazima awe na strong face. Maana unataka kufanya kitu ambacho ndio asili yako. Unataka utoke ile hali walikujua kama Morris, walimjua ni mfanyabiashara, lakini hapana, mimi ni nabii. Unataka sasa uitimize hicho kitendo, ukifanye, unahitaji strong face. Unataka sasa ujiizirishe, ujifunue wa mbinguni, wewe wa mbinguni ambao uliishi mbinguni kama nabii. Unataka ujifunue na watu watakusema, lakini ujifunue hatima yako, ndoto yako. Unahitaji strong face. Strong face, imani yenye nguvu. Wangapi wana imani yenye nguvu? Hallelujah. You need a strong face. Bila strong face hauwezi. Imani yenye nguvu, ambayo imani Mungu anamwambia Abrahamu, Abrahamu, toka kwenye nyumba ya baba yako na mama yako. Namba moja, toka kwenye nyumba ya baba yako uende nitakayokuonesha. Bila strong face huwezi katoka. Acha baba, acha mama, na acha mambo ya kwenu, achana na hao. Nataka nikupeleke mahali nilikuze jina lako. Yaani mpaka uache ndugu zako, uache watu wa kwenu, uache nyumba ya kwenu, uache dini ya kwenu, alafu ufate Mungu anakuambia nalikuza jina lako. Aujue, uamini, au unatakiwa ubebe imani Mungu amesema niende. Hey! Sikiliza. Mungu akiongea na wewe, anaonyeshaje hivi hapa? Anakuambia nataka tu anze, nataka anza kazi, anza kampuni hiyo, akiaje. Na akupi hela. Anasema nitainua watu na kabila za watu juu yako. Naomba usimame. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu nisaidie leo, nisiwe mtu wa kawaida. Hii imenikaa, nasikia moyoni mwangu strong faith. Ibrahimu anaingia kwenye imani yenye nguvu. Hatua ya kwanza anamwambia toka kwenu, ule urithi wa baba yako mzee Tera uache, yale mashamba ya mzee Tera achana nayo, ile dini ya mzee Tera achana nayo, mifugo mzee Tera achana nayo, manyumba mzee Tera achana nayo, nitalikuza jina lako, toka nenda. Without faith Strong faith you never. Itakuwaje? Bado Ibrahimu anaenda, anafikisha miaka kama 80, mbona sioni? Anaambia nitakubariki tu. Anafikisha miaka 90, mbona sioni? Akamwambia nitakubariki tu. We need strong faith. Tunahitaji imani yenye nguvu ili kutimiza ndoto. Na huku ndoto ya Abraham anaambiwa atakuwa baba mataifa. Ndoto ya Abraham ndani yake ni baba mataifa. Anahitaji kiwango cha imani. Inafika tu Mungu anataka aikamilishe kiwango cha imani cha Abrahamu. Anamwambia Abrahamu, nitolee mwanao wa pekee. Hii ndio nitaongea. Tutaangalia aina 5 ama 6 ya Mungu huwa anaitumia kwa kuwajaribu watu wenye strong faith. Maana watu wenye strong faith ndio Mungu anawatoa kwenye wokovu, anawaingiza kwenye serikali yake ili atumike nao. Mwanajeshi yote ile awe mwanajeshi lazima aende depo. Unajua maana depo? Wanakufundisha ukakamavu, wanakufundisha ujasiri. Hata mama yako unaweza kumfunga, baba yako unaweza kumfunga. Baada ya kufaulu hapo ndo unakaa serikalini. Sasa nyinyi wa Kristo unataka uingie kwenye ufalme wa Mungu hujapitia depo. Mungu hajapima viwango vya imani yako na kuona wewe unafaa kukaa serikalini. Mkristo muoga afai kwenye ufalme wa Mungu. Mkristo muoga afai kwenye ufalme wa Mungu. Akaambia, enyi wenye kundu ndogo, Mungu wenu ameona vyema kuwapeni wa ufalme. Uzeni vyote mlivyo navyo, toeni sadaka, alafu njooni mnifuate, mtaingia kwenye ufalme. Enyi wenye imani haba. Tu mwenye imani haba mwambie toa sadaka hii hata. No. Hebu sikia hata kukuombea leo. Inua mikono yako, sema kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo nakataa kwa mtu wa kawaida. Sema kuanzia sasa, yanayenitisha hayataniogopesha, hayatanitoa kwenye kusudi la Mungu. Sema yanayenitisha hayatanitoa kwenye kusudi la Mungu. Maisha magumu, taarifa za corona. I don't hear that. Yaani taarifa za corona za kufanya tukae ndani usifanye shughuli. Kwani wewe unafikiria utakufia wapi? Kwani kufa mpaka ubwe? Kuna ambao wanaamka asubuhi wanakufa. Kuna ambao wanafia hadi kwenye magari wanapata ajali. Nenda hivyo hivyo. Acha imani haba. Chochote ambacho umekiweka moyoni, ndoto yako, no one can stop you to do that. Ni wewe mwenyewe ukate tamaa, ni wewe mwenyewe uache. Lakini si sauti ya nguruwe, si sauti ya chura, maana kunywa maji tu. Haleluya. Sema nakataa kuwa mtu mwenye mashaka. Nakataa kuwa mtu mwenye uoga. Nakataa kuwa pale pale. Kuanzia sasa nainua kiwango cha imani. Nainua kiwango cha imani. Kazi iliyokufa naifufua leo. Biashara iliyokufa naifufua leo. Mahusiano yaliyokufa nayafufua leo kwa jina la Yesu. Sema moyo, amka upya. Pokea ujasiri, pokea nguvu ya kuanza upya. Sema tena, moyo, inuka tena. Usiangalie magumu, usiangalie dharuba, usiangalie mawimbi. Petro, usiangalie mawimbi, focus to your dream. Nataka mtu, mimi naona watu wenye maono hapa. Naona watu wenye ndoto hapa. Mimi sioni mtu mdogo hapa katika ulimwengu wa roho. Naona watu wenye viwango vikubwa. Naona watu wana uwezo hata kutuma application kwa rais. Naona watu wanaweza kuongea na watu wakuu wa serikalini. Naona watu wenye kuratibu mipango mikubwa. Naomba ongeza kiwango cha imani. Anza kuplani unachotaka kufanya kabla mwezi wa 8 hujaisha, na kuinulia kiwango upya tena. Kama ni biashara anza, kama ni safari anza, kama ni huduma anza, kama ni kazi anza. Anza na utashinda kwa jina la Yesu. Usiogope mngulumo, usiogope mngulumo, usiogope yale yanayoongelewa, usiogope sauti ya watu.
Yeye aianzaye kazi njema moyoni mwetu naye ataimaliza. Ukianza na Yesu utamaliza na Yesu. Ukianza pamoja naye Yesu atasimama na wewe. Naomba nikutie moyo, usiogope kuanza yale mambo yabeba moyoni. Wewe mbebe Yesu, anza na Yesu bila kitu. Ipo siku utamaliza na Yesu ukiwa navyo vitu. Usianze na vitu, anza na Yesu kwa imani, utapenya kwa jina la Yesu. Shakanderebo shakapa rabo shapa. You must believe that mimi Yesu ninaye, nitaanza. Anza kutafuta unachokitaka, anza kupambana unachokitaka, anza chochote kile, anza kutuma application ya kazi, anza kutuma maombi ya kazi, anza kuongea na watu wa juu, anza kuongea na marafiki wazuri, anza biashara. Hata kama ulikuwa unamwogopa mtu mwenye deni, naomba usimwogope leo, mfocus, mpigie simu huyo huyo. Kuna mlango Mungu alifungua kwa Musa. Musa walitangaza kitangazo ya kwamba akizaliwa mtoto wa kiume atauliwa, atatupwa motoni, atatupwa kwenye mto. Lakini kwa muujiza, huyo huyo aliyetangaza atakufa mtoto wa kiume, huyo huyo alimlea Musa. Napenda nikwambie, beba imani, anayekudai huyo huyo atafanya mlango, atakuongezea pesa nyingine ya kuanzia biashara. Beba imani ya kwenda. Beba imani. Beba imani. Focus, mfuate yule yule, ongea naye, mwambie ndugu, hali ni mbaya, naomba nisaidie tena hela ya kwenda. Ukitoka na nguvu hii utaona ushindi kabla wiki haijaisha. Sema nakataa kuogopa, nakataa kuishi kwenye mashaka, nakataa kuwa mtu mwenye hofu, nakataa kuwa mtu mwenye uoga. Sema sitaogopa tena, nainua kiwango cha imani. Sema Yesu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Sema kuanzia leo. Ramanderebo shakapa itakapa, inua mikono juu. Sema nafungua kila milango iliyofungwa kwa imani. Sema tena, nafungua kila milango iliyofungwa kwa imani. Nafungua, toa sauti, sema nafungua leo kila milango iliyofungwa, naifungua kwa imani. Milango ya kazi funguka, milango ya pesa funguka, milango ya ajira funguka, milango funguka. Anza kufungua milango kwa imani. Fungua rapo shakapa. Dakika 5, fungua kwa imani, usiangalie shida. Weke nerebo shakapa rama marabo shapa. Nafungua, nafungua, nafungua. Nafungua wingu, nafungua mbingu. Nafungua kwa imani. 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 Fungua. Fungua, fungua. Beba imani ya kuinuka tena. Beba imani ya kuwa mtu mkubwa tena. Beba imani ya kuwa mtu bora tena. Beba imani ya kufanya makubwa tena. Zawadi ambayo Mungu alikupa ni uhai mama, ni uhai baba. Kabla hujafa, elewa kuna jambo Mungu ameandaa juu yako. Ukiona wewe ni mzima leo, ujue kwamba kuna mafanikio Mungu ameandaa juu yako. Mwambie Baba, maadamu ninaishi nitamiliki gari, maadamu ninaishi nitabaka cheo hicho, maadamu naishi nitaenda, nitasonga mbele, nitafanyikiwa, nitabarikiwa. Pray. Zawadi ambayo Mungu ametupa kwenye maisha yetu ni zawadi ya kuwa mzima leo. Uhai wako wa leo unaashiria baraka ya kesho. Uzima wako wa leo Mungu anakuandalia mahali pazuri. Ndio maana hujafa na ile ajali, ndio maana ile magonjwa hajakuua, ndio maana ile taabu haijakupeleka, kwa maana Mungu anaacha na wewe. Mwambie Baba, asante kwa uzima huu, kwa maana unatengeneza kesho nzuri, unatengeneza heshima nzuri. Baba, usiniache, niinue. Pray to God, omba kwa imani, pray. Yes. Shakane mama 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 mama. Pakana mama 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 rabosha kene mama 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 mama. Pokona mama rabosha kababa rabosha ta. Heke nerebo ita parabosha pa. Na penya milima, na panda milima, na penya na chanja mbuga katika ulimwengu wa roho. Lazima nione ndoto. Usikubali ishie moyoni, uione unaishi. Itoe rohoni, uione mkononi. Toa ndoto rohoni, ona mkononi. Ona umesonga mbele, ona unafaulu, ona unaenda. Pokea nguvu ya kwenda. Receive the power. Itakanda rabosha pa. Ipo nguvu ya kupasua milima. Naona watu ambao wamebeba baraka zako wanasimama, mioyo inainuka. Rais anakukumbuka, waziri anakukumbuka, mabosi wanakukumbuka, watu wa heshima wanakukumbuka. Raposha pa, pray, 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 pray. Yes, yes.
Itakandara mama yenderebo shakana mama ye. Panderebo shakana mama yi. Nakataa, nakataa, nakataa kuishi maisha ya chini. Nakataa kuwa mtu wa kawaida. Nakataa, kataa, kataa. Nakataa kuwa ombaomba. Nakataa kuwa mtu mwenye madeni. Nakataa kuwa mtu mwenye maisha ya tabu. Nakataa, nakataa. Ikanarobosha kababa. Lazima niende, lazima nipenye, lazima nisimame imara, lazima niwe mtu mkubwa. Nakataa, nakataa kuwa mtu wa kawaida. Nakataa, nakataa, nakataa. Ewe shetani unizuia, hautonizuia. Mimi nakusagasaga shetani, hautonizuia, lazima niende. Nakataa, nakataa kukaa bila kazi. Nakataa, nakataa. Omba, pray, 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 pray. Pakanarabaita. Indere mama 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 ita panarabai. Pokoroboita kanara mama ye baba Jovai Jovai namanerebu kanarabaye. Panera mama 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 ita pa e baba. Shakonoroboita kanara mama ye. Pakanara baba ita nereboina mama mama. Jovai Jovai Parita mama ai. Jovai tekenere nanarabaye. E baba pokori naramaye awe. Pokonara mama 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 ita karabaye. Purita marabaye kenerere inama yantarabaye. Mungu wangu nisaidie baba. Pokorobo itaka baba yi. Korobo itaka narabaye. Pokorita mama yi baba baba. Porita kanarabaye baba yi. Jehova itaramama yi e baba e baba. Pakanarabai tekenere mama itaramama Yesu wangu. Kanara mama yi. E baba e baba itakonorobo itamaye. E baba. Itakanara baba itapa. Punurubo ikana mama ye. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Purita kama mama ye. E baba rikanarabo itakapa. Purita kanarabo itakababa. Etekenderebo. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. You are holy Father. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika wewe, siacha nipotee chini ya msalaba wako. Kanarabuita, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Jehova, Jehova, msaada wangu ni katika wewe, siacha nipotee chini ya msalaba wako. Yesu wangu usiniache, tayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Awe shakanarabu, msaada wangu ni katika wewe, Siacha nipite chini ya msalaba wako. Ai. Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako. Jehova manerebo kapa pakanerebo. Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako. Panerebo itakana mama hii. Thank you Jesus. Pakanerebo shaka mama. Daudi akasema nitainua macho yangu juu nitazame milima. Nasema wapi msaada wangu utatoka? Ni kwake yeye aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Yes. Tayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?